Qad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhamau, hakika si vinginevyo Allah tabaraka wa taala anawarehemu katika waja wake ambao wenyewe wana sifa ya kuwa ni wenye huruma. Innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, kwa waja wake wenye sifa ya kuwa na huruma ndio ambao naye Allah huwarehemu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau alal kufari ruhamau bainahum. Kwa hiyo watu wakiwa wenyewe kwa wenyewe wana sifa ya kuoneana huruma, basi naye Allah tabaraka wa taala naye anawaonea huruma, naye ataonea huruma. Kwa hivyo kitendo cha mimi na wewe kuwa na sifa ya mapenzi na huruma kwa yatima, na wewe Mungu atakuonea huruma. Kinyume chake sisi tumekuwa ni makatili kwa mayatima, tunawanyanyapaa na kuwanyanyasa sana mayatima. Lakini ukweli sasa, ukijidhihirisha hisia ya mapenzi na huruma kwa watu wa aina hii, Allah hakuachi na wewe, kwa sababu una sehemu ya rahma. Kwa hivyo na wewe Allah atakuonea huruma. Kwa hiyo anasema Sheikh Ajal, fa inna hadha min a'zami suwari rahma, hii katika aina kubwa sana inaashiria mtu ana huruma, alati yaj'aluha Allahu fi qalbi man yashau min ibadi, Allah hujalia kwenye moyo wa yule anayemtaka katika waja wake. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhamau, hadithi muttafaqun alayhi, rawahu Imam Bukhari wa Imam Muslim. Kitabu Janaiz, Bukhari, kitabu Janaiz kadhalika. Wa hunaka ahadithun kathiratun tahuddu ala dhalika, na huko kuna hadithi nyingi sana zinahimiza juu jambo hilo. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, hadithu Ubay Abdullah ibn Jaafari, hadithu Abdullah ibn Jaafari qala, anasema lau raaitani, lau kama utaniona mimi Abdullah ibn Jaafari wa Kuthama, na ukiniona mimi pamoja na Kuthama, wa Ubaida wa Ubaidillah, na ukimwona Ubaidillah ibnai Abbas, hao ni katika watoto wa Abdullah ibn Abbas. Kuthama, Ubaidillah ni ibnai Abbas, ni watoto wa Abdullah ibn Abbas, hao ni watoto wa Abbas, yani Ubaidillah ibn Abbas na Kuthama ibn Abbas. Wa nahnu subyan, na sisi kwa ni watoto wadogo, nalabu, tukicheza. Idh marra an-nabiy sallallahu alayhi ala dabbatin, ghafla, punde Mtume sallallahu akapita akiwa kwenye juu ya mnyama wake. Faqala, akasema irfa'u hadha ilayya, jamani mwinueni huyu kwangu mimi. Qala fahamalani amamahu, akanibeba mbele yake. Anazungumzia Abdullah bin Jafari, akanibeba mbele yake. Waqala li Kuthama, na akasema mbia Kuthama, ambaye ni Kuthama bin Abbasi, irfa'u hadha ilayya, mwinueni huyu kwangu mimi. Fahamalahu waraahu, akabeba nyuma yake. Jafar, Abdullah bin Jafar akawa mbele, Kuthama bin Abbas akawa nyuma yake. Wakana Ubaidullah ahabba ila Abbas min Kuthama, na Ubaidullah alikuwa kwa Abbas anapendeza zaidi kuliko Kuthama. Famastahya min ammihi an hamala Kuthama wa tarakahu. Famastahya min ammihi, kwa kweli ilimchukua akahisi haya fulani kwa ami yake, an hamala Kuthama wa tarakahu, kule kumchukua Kuthama na akamwacha. Qala, akasema thumma masaha ala ra'si thalatha. Abdullah ibn Ja'far akasema kisha akapangusa kichwa changu mara tatu. Waqala, na akasema kullama masaha, kila anapopangusa anasema Allahumma ukhluf Ja'faran fi waladihi, e Allah mweke badala Ja'far kwa mtoto wake. Abdullah ibn Ja'far anaomba dua Mtume salama hali ya kuwa amepangusa kichwa chake mara tatu, anasema na kila mara anapangusa anasema Allahumma ukhluf Ja'faran fi waladihi, mweke badala Ja'far kwa mwanae huyu. Qala qultu li Abdullah, Nikasema kumwambia Abdullah, ma faala Qutham, nini kafanya Qutham? Qala istushhida, amekuwa shahidi. Qala qult Allahu a'lam wa rasuluhu bil khair, Allah na mtume wake wanajua katika khair. Qala ajal, naam. Kwa mahalu shahidi katika hadithi yetu hii, Mtume salama amepangusa kichwa cha Abdullah ibn Jaafari na akasema Allahumma khulufu Jaafaran fi waladihi, e Allah muwekee badala Jaafar kwa mwanaye huyu, mfweke badala yake. Jaafar kaondoka, basi mfanye badala yake huyu. Kwa hivyo hadithi hii imeonyesha wazi kwamba Mtume kawa na huruma kiasi ambacho kamgusa mara tatu na mara zote akimwombea dua. Hadithi rawahu Ahmad wal Hakim wa dhakarahu al-Albani fi ahkam janaiz, rakam nambari hiyo 116 mpaka 167 ukurasa wake. Anasema wa hadithu Sahal ibn Sa'id ibn Sa'di, na hadithi ya Sahal ibn Sa'id ibn Sa'di ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema ana wa kafirul yatimi fil jannati hakadha, mimi na yule ambaye anayemsimamia na kumlea yatima nitakuwa naye peponi hakadha, kama hivi ifuatavyo, yani pamoja. Waqala biisba'aihi as-sababa wal-wusta, akasema Mtume salama kwa kuweka ishara ya vidole vyake viwili cha sababa na katikati akaviunganisha, yani ana wa kafirul yatimi, mimi na anayemsimamia kumlea yatima, fil jannati hakadha, peponi hakadha. Kwa hiyo kidole cha sababa na hichi sababa na cha shahada, shahada sababa, akabana pamoja hivi, kabananisha kama tutakuwa sambamba. Hakika innama yarhamu Allah min ibadihi arruhama. Kwa hiyo na wewe ukifanya hivi unapata daraja hiyo. Mtume anasema nitakuwa naye mimi peponi. Nani? Yule anayemsimamia na kumlea yatima. Katika sehemu ambayo shetani katuchezea sisi Waislamu leo katika idara hii, wallahi, unajua kwamba mtoto ni yatima, tena wakati mtoto wa dadako kafa mume wake, mtoto yatima wale na hana chochote, au watoto wa kaka yako au watoto wa ami yako na mfano kama huo, una uwezo wa kuwasaidia, lakini wewe unawaacha wachukue wakalelewe katika sehemu nyingine. Sawa, zako tafuta fadhila, lakini wewe una nafasi kubwa, kwani mtu wa karibu. Tazameni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na wenzake wawili Al-Abbas walitoka wakamwendea mzee Abu Talib, kwambia watoto wako hawa watatu hawa tunaomba sisi tuwachukue, kwa sababu baba unaonekana hali yako ni duni, huwezi kuwasimamia hawa. Si yatima huyo, hali yake ni maskini fakiri, kwa hiyo tugeie tuwachukue watoto wale. Mtume soma akamchukua Sayyidina Ali na wengine wakachukua wale bakia wawili, wakaenda kuwalea. Ni jamaa wa karibu. Leo sisi tumecheza sana na Ibilisi hapa, hatuna haja na jamaa. Udugu wetu sisi, wewe na mkeo basi na watoto wako basi, wale wengine wana nafasi yote. Hapana, tuwe karibu na jamaa, na hasa anapokuwa yatima ndio kabisa kabisa. Kuna daraja pekee kwa wewe mtu wa familia, alafu ukamlea yatima, daraja yako ni kubwa sana. Wakati una nafasi hiyo afu ukaipuuza, ukaacha ukachukua watu wengine, au wewe ukamchukua lakini ukawa humpi haki zake, unamdhikisha, unamuonea, unamnyanyasa kwa sababu tu ni yatima. Unamtumikisha maji makazi kuliko watoto wako, unamfanya manake nini ni mtumishi, ukali, humpi yani humtreat kama ni mwanao, treat kama mfanyakazi ndani ya nyumba. Ni yatima huyo. Waislamu hatari sana, wallahi ladhim. Adunia daru fana, hii dunia ni nyumba ya kuondoka, haikai milele, tunaelekea akhera. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhira, tafuta akhira kwa ambacho Allah amekuruzuku, tafuta akhira yako, usitupe akhira yako kwa sababu ya dunia yako. Maneno haya ya Mtume si yangu, ana wa kafiru yatimi fil jannati hakadha, mimi na wale ambao wanawasimamia mayatima, kafil kuwasimamia.
Katoa gharama zake au anamhudumia mavazi yake, kula yake na kila kitu. Kama anasoma skuli yote za gharama yeye, nitakuwa naye hivi peponi. Hakadha. Waqala bisba'aihi as-sababa wal-wusta, akasema kwa vidole vyake viwili, cha sababa hichi cha sababa moja kidole cha kati, sababa kidole cha kati hichi. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, anasema na al-Imam Nawawi Allah mrehemu, kafilu liyatimi alqaimu bi umurihi, mlea anayemlea yatima yule ambaye anasimamia mambo yake. Min nafakatin, kuanzia jukumu la kwanza kumpa chakula, wa kiswatin, kumvisha, wa ta'dibin, na pia kumlea, kumwadabisha, yani kumpa discipline au na nidhamu katika maisha yake, wa tarbiyatin, na kumlea katika malezi sahihi kabisa, wa ghairi dhalika, na mengine mengi. Wa hadhihi alfadila tahsulu liman kafalahu min mali nafsihi au min mali alyatimi biwilayatin shar'iyya. Hadithi hii imefafanua uleaji wake ni upi, kuanzia huduma ya kula, milo yake yote anastahili kula, lakini mavazi yake, ta'dib, si kwa kuwa mtoto yatima aachwe, akosee, aharibu, aachwe, hujafanya, hujamtendea haki. Na akija kupata akili atakwambia wewe umeniharibu sana. Msaidie, mlee, anapokosea muadabishe kwa mujibu wa adabu stahiki, akae sawa. Wa tarbiyati, na umlee kwa kumlipa malezi bora kuanzia kiwango cha taaluma, tabia zake asomeshwe, wa ghairi dhalika, na mengine mengi yasiyokuwa hayo. Wa hadhihi alfadila, na hii ndio fadhila tahsulu, inapatikana liman kafala min mali nafsihi, yule atakayemsaidia yatima kwa mali yake mwenyewe, au min mali alyatimi bi wilayatin shar'iyya, au kwa mali ya yule yatima ambaye baba kafa kacha mali, lakini usimamizi wa kisheria, anamsimamia kwa mali yake, lakini usimamizi wa kisheria, ataingia katika hilo. Wa hadithu Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafilu liyatimi lahu au lighairihi, anayemsimamia yatima wake au mwingine, ana wa huwa kahataini fil janna, mimi na yeye tutakuwa kama hivi peponi. Vipi? Hivi kidole cha uso na wa ashara Malikun bisababa wal wusta. Imam Malik katika Marawi akashiria kwamba ni kwa sababa na wusta, kama ulivyoona hadithi ya nyuma huko, bisababati wal wusta hivi. Alhadithu sahihu rawahu Muslim 2983. Kwa hivyo hizo ndo tija na faida kubwa anazipata mtu ambaye hapa duniani amekuwa makini sana katika kumlea na kumsimamia kiumbe ambaye ni yatima. Swala jingine nasema, hal yasihu an yaqula alqailu, je, inasihi kusema msemaji li ahadi aqribai almait, kumwambia kwa mmoja katika jamaa wa maiti, albaqiyatu fi hayatika, albaqiyatu fi hayatika, kilichobakia kiwe katika uhai wako wewe. Mtu kafa alafu ukamwambia yule aliyefiliwa, albaqiyatu fi hayatika, kilichobakia kiwe katika uhai wako. Yani kama huyu aliyekufa kuna vitu ambavyo alikuwa vipate yeye na ameshaondoka, basi vije kwako. Sasa kauli hii akisema mtu hivi ni sahihi, atakiwa sema hivyo au kinyume chake? Anasema hadhihi kalimatun, hili ni neno, yakuluha almuazzi, hulisema yule anayempa tazi ya mwenziwe, liman tufiya lahu qaribun au sadiq, yule aliyefiliwa na jamaa au rafiki. Wayani biha, anakusudia katika neno hilo, anna almayita mata qabla intihai ajali, maiti amekufa kabla kukufa kumalizika muda wake.
Huwa yad'u Allah, kwa hivyo yeye anamuomba Allah tabaraka wa taala an yanqula ma tabaqa min alsanawat min umri almayit ila umri qaribi au sadiqi. Kwa hivyo yeye anamwomba Allah tabaraka wa taala anukuu kile ambacho kimebakia katika miaka yake huyo aliyokufa, katika umri wake wal maiti aliyokufa, ila uende kwa nani? Ila umri qaribihi, ile ule umri uende kwa umri ule jirani yake, ndugu yake, jamaa yake, au sadiki au kwa rafiki yake, wapewe hao. Kama alikuwa miaka 10 imbakia akafa miaka mingi, pengine mitano bado ipo, ndio hesabu yake kwamba amekufa kuna miaka ilikuwa kai lakini haijafika, lakini ndio miaka yake hiyo. Kwa hiyo miaka mitano ile apatiwe huyu kwenye uhai wake, msaidie huyu, ndio basi sasa bwana zake. Hali hiyo ndio alikusudia, inaswi hivyo. Anasema hadhi kalimatun khati'a, neno hili neno la kimakosa, neno la haifai. Hadhi kalimatun khati'a, neno hili ni neno la kimakosa, kufanya hivyo ni makosa. Wa itikadun batilun, na kufanya hivyo ni itikadi batil, itikadi ambayo sio sahihi. Mtu amefiliwa na kuambia albaqiyatu fi hayatika, kama ana sehemu ya maisha alibakia miaka miwili mitatu, yote ingie katika uhai wako. Hii sasa ni kosa na itikadi mbovu. Kwa nini? Kwa sababu itikadi mbovu, wewe unajuaje kwamba huyu aliyekufa ana muda wake bado umebakia? Unajuaje kiasi ambacho mnasibishia peo huyu? Unajuaje kama muda wake? Haujui kitu. Li'annahu la yamutu ahadun qabla inqidai ajali, kwa sababu mtu hafi kabla ya kumalizika muda wake. Mtu yote akifa muda wake ushapita. Ambaye mtu bado basi ataugua bado mzima, ataugua bado mzima, kwa sababu si hoja kuugua kwamba ndio kila anayeugua anakufa. La, kuna wengi wagonjwa hapo afya wanakuwa wazima, na kuna wazima wengi wanakufa na ndio wazima. Kwa hivyo kinachoangaliwa si kwamba mtu mzima au vipi, bado ana umri sawa, hana umri basi kwa heri. Kwa hiyo tu makini wakati wote utaondoka duniani, sababu yote ile.